Nilikupa maokoto.
Toka kipindi kile mpaka leo.
Ah, mpaka leo
Oya mzee wa content.
nilikupa maokoto. Fadhaa.
Vipi? Ngoja tumsubiri huyu mama kwanza.
Ai, inaonekana Yanga.
Hivi Dokii Rich Mavoko yuko wapi?
Tuongee about ya Baka hapa, niulize kuhusu Baka, niulize kuhusu.
Ndugu yako yule. Watu wanaulizia Dokii tunamuona Dodoma lakini Rich Mavoko hawajui yupo wapi, yupo wapi?
Hata kama ndugu yangu. Kwa hiyo nakuwa natembeaga naye Rich Mavoko. Yaani kwa maana kila nikionekana sehemu Dokii, Rich Mavoko awe nyumangu.
Na kuna tutegemee chochote kutoka kwake?
Kamuulizeni mwenyewe, mimi ni package tosha kuniuliza na mambo mengi nafanya katika hii nchi. Kwa hiyo ukianza kunichanganyia stories za Mavoko hapa, about me, utawachosha.
Ni brother lakini
Wala he's my brother real kabisa, for real, he's my real brother and I love him.
watu wanashangaa tu mara baada ya ile EP kimya.
I say Baka noma sana.
Long time. Sawa, leo tupo hapa na kilichotuweka hapa ni Simba na Yanga.
Mwamuzi, umpire, referee
Yes.
Mmeshinda. Hii inamaanisha nini kwa mashabiki wenzako wa Yanga?
kwenye table tennis, mpira wa meza, naomba uje hapa nilipo karibu na uwanja wa mashindano ya kula msosi.
Inamaanisha kwamba tuko vizuri, si juu tu kwenye timu kama club kama club. Tuko vizuri hata huku matawini mpaka chini zaidi. Bareni kama umeona leo hapa katika upande wa wabunge wa Yanga na Simba tumeshinda.
Referee wa table tennis uje hapa. Salmini Kagile, mwamuzi wa table tennis, tafadhali.
And then tumekuja kwenye kuvuta kamba kwa wanaume tumeshinda pia Yanga.
Salmini Kagile unahitajika tafadhali
Haya, kuvuta kamba mazee kwa wanawake, wanawake wa Simba wamekimbia, wanawake vyao vikonda vimeshindwa kuvuta kamba, vimekimbia, havijatokea, tumeshinda.
hapa karibu na chakula.
Yes, but tuko vizuri.
Okay.
Yes.
Sawa. Samia Cup imefikia wapi?
Oh.
Na tumeona kimya pia kuhusiana na mashindano hayo. Mara baada ya kutoka Geita, wapi kunafuata?
Hapana, si kutoka Geita na sio kimya. Kimya nimetoka mwezi uliopita tarehe 16 ndo nimetoka Kahama Shinyanga. Last pamoja na Mama Cup nimefanya Kagongwa Kahama Shinyanga. Yes, ndo nimefanya pale.
So far unaonaje mashindano?
Kwa hiyo mashindano yanaendelea vizuri, tunazidi kuziunga juhudi za Mheshimiwa Rais anavyopiga mwingi sekta ya michezo. Nazidi kukutana na vijana wenye vipaji, wenye ndoto zao, na mimi Mare nawapambania ili waweze kupata nafasi. Lakini pia vile vile right now sio kwamba kimya labda nimeshindwa au vipi. Kutokana na Mare hali kwanza ya mvua, tunasubiri msimu wa mvua uende, alafu ukikaa sawa, na pia vile vile hata mimi kipocket nitafute tafute pesa kwa sababu sinajua ile mimi mwenyewe ya kwangu mwenyewe naunga unga tu pesa huku huku. So pia nikiwa vizuri pia kiuchumi nitarudi tena na pamoja na Mama Cup kuzunga juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Yanga wamesajili, Simba wamesajili.
Yes.
Sajili zilizofanywa na timu yako ya Young Africans hasa kwenye haya maingizo mapya kwenye kipindi hiki, unaona yanakwenda kuisaidia Yanga kubeba ubingwa?
Bahrain of course, kwa sababu usajili wetu ni mzuri zaidi. Sisi tunasajili wachezaji, wao wanasajili kwato za nguruwe. Sasa hapo ni shida. Unajua ukisajili kwato za nguruwe huwezi kusonga eh? Sisi tumesajili wachezaji.
Itakuja kuwa tofauti hapo baadaye.
Aiache ikuwe tofauti kama unavyodhani wewe, lakini haiwezi kuwa tofauti. This is Dokii na ndio naongea mwana Yanga kindakindaki. Bahrain ushindi kwetu ni lazima na ndio maisha yetu. Tushazoea. Yaani mpaka hata hatustuki mare. Umemwona Baka?
Simba wameleta sajili, wameleta striker, wanasema anafunga hata akiwa nyumbani.
Nakuuliza kwanza, umeona Baka? Labda kwa mamake mzazi. Sio nyumbani kwa Yanga hawezi funga. Ya mare, hawezi kufunga.
Hivi MC anaruhusiwa kuingia humu?
Okay.
Hawajasajili kitu, sisi tumesajili Wambaswa ambao kwamba tunajua kabisa tutaenda kufanya vizuri kimataifa na tutaenda Bahrain kufanya vizuri kitaifa, kama kitaifa.
Jamani, naomba tusiwazibe wale piga picha huku tunawaziba jamani. Naomba tuwaache wapige picha tu huku. Waheshimiwa, sogea pembeni kidogo.
Hii ndio kawaida yetu. Lakini sasa hivi focus yetu sio kuangalia ushindi wa hapa taifani. Yaani tunaangalia tu next to next level, yani international zaidi. Yes.
Okay, wewe kama shabiki wa Yanga.
Kama vile tulivyopanda ndege kwenda Algeria, tukarudi na wakatuita sisi tumerudi na nini, lakini sisi tumerudi na ushindi. So next time tunarudi na ushindi zaidi. Yaani lile kombe tunalichukua na tunarejea hapa, na kila kombe likikatisha lazima Yanga tulichukue.
Unaona kwenye yale maingizo ambayo yameletwa na Yanga yanakuja kuingia moja kwa moja
Yes. Maingizo yetu ni mazuri na sisi kazi yetu ni ushindi, usajili wetu uko vizuri, kila kitu tuko vizuri. Tuko vizuri kiuchumi, tuko vizuri kiusajili, tuko vizuri yani kibenchi, tuko vizuri kila kitu. Kwa hiyo yani mimi nashangaa sana endapo tunaambia kwamba Yanga hatuwezi kushinda. Yanga sisi Bahrain washindi, mashabiki wa Yanga tuzidi kutembea kama vile tumepigwa ngumi nyuma.
nyuma ya mgongo. Sawa, Dokii umeingia kwenye mziki. Tunaona sasa hivi unaimba na wewe. Imekuwa kawaida sasa hivi.
Wewe labda ni mgeni Mare, mimi mbona nilianza kuimba kabla wewe labda hujanijua.
Mimi nimekujua kwenye movie.
Umenijua kwenye movie? Waulize wabunge wote hao wananijua kwenye muziki.
Lakini sana sana mimi sana yangu ya muziki nafanya tu kwenye nyimbo za hamasa, ndio maana mnakuwa kama muoni vile ikawa hivyo. Yeah, it's all kama tunaenda kwenye campaign ya Dr. Samia Suluhu Hassan, is already my songs niko nazo. Umeelewa? Tukija kwenye mambo ya wanawake, siku ya wanawake inakuja, niko na nyimbo za kuhamasisha wanawake ili waweze kupambana, kusimama na kugombania uongozi.
Mwamuzi wa table tennis tafadhali.
Umeelewa?
Salmini Kagile, mwamuzi wa table tennis tafadhali, unahitajika kwenye matokeo.
Tukija kwenye mambo ya michezo na nyimbo zangu pia za kuhamasisha michezo hivyo. Yaani nyimbo zangu nyingi ni za kuhamasisha. Ndio maana
Sawa, labda la mwisho la kuwaambia mashabiki wa Yanga.
mashabiki wa Yanga bareni, tuna hii kampeni yetu Chaka tu Chaka, tu support. Yaani kila unapomwona Jimmy, unapoona wana Yanga wamekuja, I say nini kadi yako, kama hujalipia lipia, na kama bado hujapata pata kadi yako. Ukifanya hivyo unaongeza uchumi katika klabu yako. Huwezi kulalamika unataka wachezaji wazuri tu. Sio kila pesa itoke kwa GSM, lakini klabu sasa hivi inatakiwa ijiendeleze yenyewe kiasi kwamba hata kama GSM leo akisema haendelei tena, kwa maana tuna vyanzo vyetu vya fedha as kama club.
Mchezaji wa Yanga amefuta ile sahani, alafu anaitisha kwa waamuzi kwamba leta sahani nyingine, anasema lete lete, ongeza tu, ila wamesema kwamba kimashindano hairuhusiwi, kwa hiyo ameenda kukaa pembeni.
So tujitokeze kwa watu mob, tusupport club yetu. Hivyo tu. Kuwa mjanja kusupport club yako. Usiwe mshamba kwanza kuisema klabu yako vibaya alafu mwenyewe usupport hata shinduchu.
Wamesema kimashindano hairuhusiwi.
Asante sana Doki.